Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha vizuri, mimi naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Njombe. Awali ya yote kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na kama mnavyoona kazi zinaendelea.
Sasa
Nimekuja na ujumbe mahususi, ujumbe maalum wa kuwaalika wana Njombe, lakini pia kuwaalika Watanzania kwa ujumla katika siku maalum ya maombezi kwa nchi yetu, lakini pia maombezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan.
ndio.
Pamoja nami nimeambatana na chifu wa Wamanda, Chifu David Masasi yuko hapa.
Aha.
Ni mjumuiko ambao utajumuisha madhehebu yote ya dini, kwa maana ya madhehebu kutoka Waislamu, Wakristo, lakini pia machifu na viongozi wa kimila, na mpaka wazee wa nyumbanitu siku hiyo watakuwepo.
Ndio. Ndio. Watakuwepo.
Kwa hiyo itakuwa ni shughuli kubwa sana siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana pale katika ukumbi wa Njombe Halmashauri au Njombe mji.
Aha.
Kwa hiyo tumesema tutajumuika pale viongozi wa kiserikali, lakini pia na madhehebu na hao viongozi wa kimila kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, lakini pia kumuombea Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye kuomba pia tunafanya shukurani vile vile. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu wa Njombe, na tutakuwa ni wanyimi wa shukurani na sio watu wenye kujali fadhili tusipoyataja yale ambayo ameyafanya katika mkoa wa Njombe.
Okay.
Kwa wale wanaoijua Njombe vizuri, ilikuwa ni shida kusafiri kipande baina ya Makete na Njombe.
Ndio.
Leo hii ni safari fupi, lakini wengine walikuwa wakichukua wiki moja au zaidi, na naambiwa mpaka watu walikuwa wakisafiri na vyakula njiani wakihofu kwamba lazima gari itaharibika na watalala njiani. Lakini pale imekwenda kumiminwa zaidi ya bilioni 136 kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha Makete Njombe. Lakini pia kipande cha Njombe kinachokwenda Ludewa kwa maana ya mradi wa Lusitu Mawengi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu tena kipenzi Samia Suluhu Hassan imekwenda kujenga barabara ya mfano kabisa. Ilianza awamu ya 5 na sasa inakwenda kumaliziwa awamu ya 6, bilioni 179 imeingia pale. Lakini pia kuna Regional Hospital ambayo imejengwa zaidi ya bilioni 26.5. Hizi zote ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezimimina katika mkoa huu kwa matumaini makubwa kabisa na kwa mapenzi makubwa kwa Watanzania na kwa uzalendo mkubwa ambao unamsukuma. Sasa siku hiyo, siku ya amani, tutaionyesha na hii miradi.
Aha.
Sio tu hiyo, lakini na mingineyo. Kuna miradi ya maji hapa Njombe. Mnajua kulikuwa na changamoto ya maji mjini, zaidi ya milioni 600 imekuja.
Ndio.
Lakini pia Njombe ilikuwa ni sehemu ya wanufaika wa ile miji na majiji 28 mkataba uliosainiwa pale Chamwino, ambapo serikali imepata mkopo kutoka serikali ya India zaidi ya trilioni 1.07. Yote hii ni kuonyesha namna gani Njombe imenufaika na inaendelea kunufaika chini ya uongozi wa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Sasa siku hiyo tutakuwa na mjumuiko huo, tutaomba dua, tutaomba sala kwa imani zetu mbalimbali, lakini pia kutakuwa na mada mbalimbali zitawasilishwa, mbali ya kuonyesha ile miradi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameifanya katika serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo kutakuwa na mada mbalimbali zimeteuliwa. Tutazungumzia mambo ya sensa, tutazungumzia masuala ya chanjo, uviko 19, lakini mbali ya viongozi wetu wa kidini kwa maana ya wale ambao tunawajua kina Dr. Fiavango, Father Kiando na wengineo kina Sheikh Msigwa, lakini tutakuwa na viongozi wawili maalum kutoka nje ya ukanda wetu wa Southern Highland. Tumemwalika Mchungaji Hananja, maarufu mnamuita mzee wa kimo cha maandamano, kwa ajili ya kuamshaamsha, lakini pia kuleta mada ambazo zitafanya siku hiyo watu watakaokuwepo pale waweze kuburudika na kunufaika na ambayo atayasema Mchungaji Hananja wa kanisa la KKKT. Lakini pia tumemwalika Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo na Makarani, maarufu wengi wanapenda kumwita bwana wa mizigo, lakini tutakuwa naye siku hiyo, naye atakuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji wakubwa na atazungumza, ni mmoja kati ya wanazuoni ambao wana ushawishi mkubwa hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mlumbi mzuri kwa maana ni watu wabobezi, ni mtaalam katika kusema. Kwa tutakuwa nao siku hiyo, na ningependa kuchukua fursa hii kuwaalika wana Njombe kwa wingi wetu mwingi, na tutakuwa na live coverage. Tumeanza kufanya mazungumzo na wenzetu wa Channel 10 na wengineo ili kuona kwamba tukio hilo linakwenda live. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya amani, umoja na mshikamano wa mkoa wetu, lakini pia tunakwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kuitangaza Njombe. Bado kuna jitihada kubwa tunaendelea kuzifanya. Wako wengine wanadhani labda Njombe wilaya na kadhalika, kumbe tumeshakuwa mkoa karibu miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo tunakwenda kuiprofile Njombe katika namna ya kipekee, lakini pia miradi mingi inakuja. Kutakuwa na viwanda hapa vinakuja, especially viwanda vya kukamua mafuta ya alizeti na parachichi, lakini pia kuna mradi mkubwa utakuja wa upanuzi na uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Njombe. Tunataka kuifungua Njombe iweze kuwasiliana na dunia, lakini pia dunia iweze kuwasiliana na Njombe. Kwa hiyo hayo yote tunaamini kwamba mbali ya jitihada zetu tunazozifanya, tunahitaji nguvu za kimungu, kumwomba Mwenyezi Mungu mtakatifu, Mwenyezi Mungu mtukufu aweke mkono wake ili manufaa haya yaweje kwa wananjombe wote, makundi ya vijana, kina mama, wajasiriamali na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni kwa uchache ambayo ningependa kuyasema katika jioni ya leo, ndugu mtangazaji, lakini kubwa zaidi ni kuwakaribisha wananchi kwa wingi tarehe 29 mwezi wa 7 katika ukumbi huo wa Njombe mji saa 8 kamili. Tukio hilo linaanza na tutakuwa na viongozi wote wa madhehebu yote. Asanteni sana na karibuni.
Asante. Steve, Njombe mji ni wapi?
Hiyo ni Lunyanywi.
Lunyanywi. Aha. Halmashauri kule.
Kule halmashauri ndiko ambako anakuzungumzia hapo.
Aha. Aha, okay. Sawa, kwa hiyo watu watakuwa na nafasi ya kufika na tarehe 29 hapa anasema mwezi wa 7.
Naam.
Ni saa ngapi shughuli hii inaanza mkuu wa mkoa?
Kama nilivyosema awali, shughuli itaanza saa 8 kamili mchana na itakwenda mpaka masaa ya jioni, lakini tukiamini kwamba wazungumzaji wote watakuwa wameshazungumza, lakini pia viongozi wa dini watakaotakiwa kutufanyia dua na sala watakuwa wameshafanya zoezi hilo.
Aha. Ndio.
Na kama tulivyosema ni pale Njombe mji maarufu kama Lunyanywi.
Lunyanywi ya.
Karibuni sana.
Na kwa nini pengine mlichagua Lunyanywi na isiwe pengine Sabasaba labda?
Tulifanya utathmini na kuona kwamba kwa hali ya hewa ilivyo sasa, tukawa na tahadhari kwamba hali ya hewa ya Njombe sasa hivi kama mnavyoiona ni baridi sana.
Yeah.
Kwa tukahofu unapokwenda kuwaweka watu kwenye uwanja kwa mfano kama Sabasaba na baridi hili na mvua pengine labda kama ingeweza kujitokeza, unaweza mkajikuta labda shughuli yenyewe mmeiharibu.
Aha.
Kwa tukasema tuifanye kwenye ukumbi kwa maana ya indoor, na ni ukumbi ambao una uwezo wa kubeba watu 300 mpaka 400, 340 mpaka 400. Lakini tutaangalia pia jitihada kwa sababu kule nje kuna pavement au paving blocks.
Ndio.
Tunaamini kama hata ikitokea ukumbi umejaa bado kutakuwa na nafasi ya kutosha kule ambako kuna paving block kwa ajili ya kuweza kuwaweka wananchi wengi zaidi kwa ajili ya siku hiyo kabambe, siku hiyo maalum ambayo itapambwa na wazungumzaji hao maarufu niliowataja.
Kwanza kumpata mkuu ambaye anaangalia maslahi ya wananchi ni furaha sana, kwamba kama anavyoelezea hapa, manake kwamba ameishatembea, ameangalia maendeleo ya mkoa wetu.
Ndio.
Ukiangalia kwamba sisi tunaotoka Manda, asili yetu kule ni kwamba barabara yetu kwa kweli ilikuwa inaleta shida, lakini kwa sasa hivi kipande cha kwanza kinakamilika, lakini bado kuna kipande cha pili ambacho tayari tunatembea kule, tunaona kwamba tayari kuna kazi inayoanza kujengeka kuanzia pale njia panda ya kwenda Rudewa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii kazi anayoifanya mkuu wa mkoa katika mkoa wetu ni nzuri na wananchi wanastahili kuiunga mkono.
Ndio.
Kazi anayoifanya rais wetu ni nzuri, wananchi wanastahili kuunga mkono, kwa sababu ukiona kazi yoyote ya maendeleo inafanyika ndani ya mkoa, ujue mkuu wa mkoa amehusika, na vile vile rais amehusika kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ameangalia kwamba shida za wananchi hawa ni zipi ili tuweze kuzikamilisha.